Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushiriki adhimisho la sadaka ya misa takatifu ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa kabisa ya kukumbuka miaka 10 tangu kuzaliwa au kuanzishwa kwa Jimbo Katoliki Ifakara. Adhimisho la sadaka ya misa takatifu lilifanywa naye Mhashamu Askofu Salutaris Libena akisaidiwa na washangwera walikuwepo, alikuwepo askofu mstaafu Mkude wa Morogoro ambaye ametimiza miaka 50 ya upadre akiwa na mwenzake ambaye ni naibu askofu wa jimbo la Ifakara Tatiro, na walikuwepo wengine waliotimiza miaka 40, waliotimiza miaka 25 na wengine kutimiza miaka 10. Basi yote ilikuwa ni furaha, na hili liliendana pia na maandalizi.
Parokia ya Ifakara.
Kulikuwa na ligi ya michezo mbalimbali, michezo ya mpira wa miguu ambapo siku hiyo watu walitoa makombe yao.
Ifakara.
Lakini siku ya tukio kulikuwa na michezo mingine pia kama kuvuta kamba, kukimbia ukiwa na yai, mchezo wa magunia, kuvuta kamba na ipo ile ya kunywa soda, mabingwa wa kunywa soda kwa kasi. Lakini ilivuta zaidi kula Apple Mning'inizo. Kwa hiyo basi kulikuwa na Apple Mning'inizo, lakini kulikuwa na semina kabla ya siku hiyo. Kulikuwa na semina ambayo ilikuwa ni ya kujenga familia, iliendeshwa na wananyumba aminifu Paschal na Melania mkewe. Lakini pia kulikuwa na historia ya Rozari ya Huruma ya Mungu, na kulikuwa na mada juu ya historia ya Jimbo Katoliki la Ifakara. Basi yako mengi ambayo utashuhudia pekee kupitia Aminifu TV.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hivyo usiache kusubscribe ili yakija matukio mengine kama haya uweze kuyapata moja kwa moja.
Amani iwe kwenu. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa mbele ya kanisa kuu la jimbo salama. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza ya shughuli yetu ya leo ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 10 ya jimbo. Tumetoka sehemu mbalimbali, tumeingia kwa furaha hapa. Kwanza tasali sala ya kuwabariki, halafu pamoja kama familia moja tutaongozana kwenda kwenye uwanja wa misa pale viwanja vya vijana. Naomba tu tutaongozwa wakati huo na brass band na tutakwenda kadiri ya mabango kama tulivyokuja. Kikubwa naomba sana tusitawanyike barabara nzima, wenzetu pia watumie barabara, tuheshimu pia kitu hicho. Na niwaambie kitu kingine. Leo tunapomshukuru Mungu kwa miaka 10 ya jimbo, tunaungana na wenzetu wengine wanaomshukuru Mungu kwa miaka 50 ya upadri. Tunao wawili, Mhashamu Baba Askofu Telesphor Mkude na Mheshimiwa Baba Hospicio Itatiro, naibu wetu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre miaka 40, Mheshimiwa Padre Placidus Mawanga. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya upadre, Padre Benvenuto Mtemahanji, na miaka 10 ya jimbo, na kuna padre anatimiza miaka 10 ya upadre katika nafsi ya Mheshimiwa Padre Godfrey Hongo. Sasa tusio wachoyo mno. Kwa nini mapadre tu? Tunajua hata nyinyi mna jubilei zenu zingine. Kweli au kweli? Kwa hiyo tumefanya hivi, hawa wajubilanti wetu tutawapatia mishumaa ambayo imeandaliwa kwa miaka 50, miaka 40, miaka 25, miaka 10. Tunaomba na ninyi pia, jubilei la ndoa au jubilei nyingine yote, njoo ununue mshumaa hapa, iwe kumbukumbu yako siku hii ya jimbo, kwa sababu umetimiza mfano miaka 75 ya ndoa.
au miaka 70 au miaka 60 au miaka 50 au miaka 40 au miaka 30 au miaka 25 au miaka 10, wote ruksa utoke na kitu cha kumbukumbu ya siku ya leo. Mishumaa itapatikana hapa kidogo, lakini zaidi itapatikana kule kwenye sehemu ya tukio. Basi baada ya kusema haya, naomba sasa, niko nasubiri wengine wafike, tutulie, tusali sala maalum, halafu tuanze maandamano ya pamoja kuelekea kwenye viwanja vya vijana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu Mwenyezi, unawajalia daima huruma yako wale unaowapenda, na unakuwa karibu na wale wanaokutafuta. Watazame kwa huruma watumishi wako hawa ambao wamekuja kwa furaha kuchota baraka yako. Uongoze njia yao katika mapenzi yako, ili mchana wakingwe salama na kivuli chako, na usiku waangazwe kwa nuru ya neema yako. Wanapotembea kuelekea miaka 25 ya jimbo na jubilei zingine, wasindikizwe nawe waweze kufikia kwa furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wakati tunawabariki kwa maji, wimbo fulani utakaimba. Brass band tuongoze nyimbo za dini. Asante. Sasa tutaanza maandamano yetu tukiongozwa na brass band kuelekea kwenye viwanja vyetu kwa furaha na uchangamfu. Twende tukamtukuze Mungu kwa jubilei hizo alizotujalia. Tuandamane kwa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 15 mwezi Septemba, kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Mateso. Kwetu sisi jimboni Ifakara tumekusanyika kutoka parokia zote za jimbo, siku ambayo tumejipangia kuja kumtolea Mungu shukrani zetu kwa kutimiza miaka 10 tangu jimbo letu lilipozaliwa. Hakika tarehe rasmi ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu. Tulisherekea kila watu katika parokia zao, lakini tulijipangia tarehe ya leo tukusanyike na kwa pamoja tumwambie Mungu asante kwa makuu yote ambayo ametutendea. Pamoja na jubilei ya miaka 10 ya jimbo, tumepanga pia tuwapongeze wenzetu ambao wametimiza miaka 50 ya utumishi kama mapadre, na mbele yetu tunaye Mhashamu Baba Askofu Telesphory Mkude, askofu mstaafu wa Morogoro, tunaomba tumshangilie. Tunaye pia Mheshimiwa sana Baba Hospicio Itatiro, naibu wetu, naye miaka 50 ya jimbo na miaka 50 ya upadre, tumshangilie. Tunaye Baba Mawanga ambaye ametimiza miaka 40 ya upadre. Tunaye Padre Benvenuto Mtemahanji, yeye miaka 25 ya upadri. Na tunaye Padre Godfrey Hongo miaka 10 ya upadre. Huyu ni mtoto wa kwanza wa jimbo la Ifakara, upadre wa kwanza kupata upadre mara baada ya jimbo kuzaliwa. Tunakiri kwamba kati yenu kuna wengine wanaotimiza labda miaka 75 au 70 au 60 au 50, 40, 30, 25, 10, 20. Nanyi tunawapongeza, tuwashangilie wote ambao wana jubilei hii. Kwa pamoja basi tunataka kusema Mungu asante, na tunapeleka shukrani zetu kwa kupitia mama yetu ambaye ameteseka sana kwa ajili ya kumsindikiza mwanaye katika ukombozi wetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ulitaka mama wa mateso asimame karibu na msalaba ili ashiriki mateso ya mwanao aliyetundikwa msalabani. Ulijalie kanisa lako ili likiisha shirikishwa mateso yake Kristo listahili kushiriki ufufuko wake yeye anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya kwanza mpaka ya 16. Hata ikawa katika siku za Ahazi mwana wa Yothamu mwana wa Uzia mfalme wa Yuda, Resini mfalme wa Shamu na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli wakapanda wakaenda Yerusalemu ili kupigana nao, lakini hawakuweza kushinda. Kisha watu wa nyumba ya Daudi wakaambiwa kwamba Shamu wamefanya mapatano na Efraimu, na moyo wake ukataaruki, na moyo wa watu wake kama miti ya mwituni itikisavyo na upepo. Basi Bwana akamwambia Isaya, haya, toka umlaki Ahazi, wewe na Shear-Yashubu mwana wako, huko mwisho wa mfereji wa birika la juu, katika njia kuu ya uwanda wa Dobi. Ukawaambie, angalia, akutangulie, usiogope wala usife moyo, kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga hivi vitokavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Resini na Shamu na mwana wa Remalia. Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tukapande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake huyo mwana wa Tabeeli. Bwana Mungu akasema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa, kwa maana kichwa cha Shamu ni Dameski, na kichwa cha Dameski ni Resini. Na katika muda wa miaka 65 Efraimu atavunjika vipande vipande, asiwe kabila la watu tena. Tena kichwa cha Efraimu ni Samaria, na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia. Kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Tena Bwana asema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana, au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sana enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Neno la Bwana.
Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Nimesema, wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia.
Uniokoe,
Ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu.
Somo la waraka kwa Waebrania. Kristo siku hizo za mwili wake alimtoa yule awazaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 19 aya 25. Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbo la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tunaendelea na misa yetu katika kusherekea au kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Mateso. Sisi wa jimbo la Ifakara tulikuwa na novena ya pamoja jimbo zima kwa heshima ya Mama Maria Mtakatifu wa Mateso. Katika novena hii tumekuwa tukitafakari mateso mbali mbali ambayo mama huyu amekuwa akiyapata au aliyepata katika maisha yake. Mateso haya kuyataja machache haraka haraka. Kwanza, utabiri wa Simeoni kwamba upanga mkali utachoma moyo wake, tena kumpoteza mtoto wake, na kama tulivyosikia katika Injili, kushuhudia mtoto wake akifa kifo cha aibu cha mateso makali msalabani. Nawaalika tunapoendelea kutafakari yale tuliyokuwa tukiyatafakari wakati wa novena, tuendelee kumtazama mama huyo kwa macho yote na kuja kumwomba Mungu atupatie fadhila zile ambazo alimpatia mama huyo, hasa imani kwa Mungu. Ninajaribu kumtafakari mama huyo, kiangalia maisha yake, anaanza kuonekana au tunasimuliwa habari zake kuanzia kupashwa kwake habari. Malaika akamtokea kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia 26 pale, kwamba malaika akamtokea akamwambia nini? Salamu, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Injili inasema Mariamu alishtuka, kafadhaika, salamu hii ni ya namna gani? Malaika anachukua nafasi ya kumwelimisha Maria, siogope Maria, ni hivi umepata neema, pata fadhila, pata baraka, pata neema kwa Mungu, na kwamba umechaguliwa wewe kumleta duniani yule anayengojwa, yule anayetamaniwa na mataifa yote, kombozi wa dunia hii. Bila shaka haikuwa rahisi kwa neno sentensi moja au mbili kumfanya apate amani na utulivu. Malaika akaendelea kumwelezea mpango wa Mungu. Huyo atakayezaa, huyo atakayemzaa atakuwa mtu mkubwa, atachukua kiti, atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mahangaiko ya Maria yalikuwa mengine kabisa, au aliendelea kusema kitu kingine. Itakuwaje mimi simjui mume? Malaika akarudi tena na kumsimulia, huu ni mpango wa Mungu, wala sio yeye kuhangaika atakuwaje. Aamini tu, Roho Mtakatifu atamshukia na nguvu za aliye juu itamtia kivuli. Kwa hiyo hicho kitakachozaliwa kwake kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa kuthibitishiwa kwamba ni mpango wa Mungu, Mariamu ananyosha mikono na kusema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na nitendewe kama ulivyosema. Tutembee na Maria kidogo. Baada ya taarifa hii, imekuwaje kwake? Bila shaka yote yaliyofuata yalijengwa katika imani hii kwamba mtoto atakayemzaa huyu atakuwa mkubwa, huyu atakuwa mfalme, huyu bila shaka ataheshimika, atakuwa mkubwa na heshima zote.
Tunapotembea naye tunaona kwamba anafika mahali katika maisha anaona mtoto yule sawa, amekuwa, amepotea, amehangaika sana, kwa sababu ni mtoto wa taarifa ya muda mrefu na ni ya kutoka kwa Mungu mwenyewe, limemhangaisha sana. Alifurahi alipomkuta. Katika kwenda Injili ya Marko inatuambia watu walimuona Mariamu, Yesu kama amepoteza akili. Bila shaka ili imemhangaisha sana. Inakuwaje huyu afikia katika hatua hii? Ameendelea mbele akishuhudia mtoto wake akikataliwa. Hasa ukisoma Injili ya Yohane, mabishano, wanataka kumpiga mawe, wanamwita ana pepo na kadhalika na kadhalika. Na mwishoni sasa anashuhudia mtoto wake huyo amekamatwa, anateswa, anabebeshwa msalaba mzito, ametundikwa msalabani, yuko pale chini ya msalaba. Nafikiri mama yule alikuwa na mateso gani? Bila shaka kama binadamu anafikiria, Mungu yuko wapi? Ahadi yake iko wapi? Huyu atakuwa mkubwa, atachukua kiti cha enzi, ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Vipi sasa? Nini sasa kinachoendelea? Ni mateso makali bila shaka ya huyu mama akishuhudia yote. Labda Mungu ataingilia kati, sababu uwezo wake ni mkubwa. Labda hapa ataingia, labda hapa. Mwishoni anaishia kusikiliza, mama huyu ni mwanao, si shida. Mwana huyu ni mama yako, safi tu. Bado anangojea Mungu atafanya nini, afanye kitu kutimiza ahadi ile aliyomwekea. Mwisho wake, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Amekufa. Ehe. Nini sasa? Mungu sio mkweli na ahadi yake je? Afikirieje sasa? Amwamini asimwamini? Kile alichoambiwa, umejaa neema, Bwana yuko pamoja, utamzaa mwana, atakuwa mkuu. Naye amesema ndimi mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyofanya. Tunaona hata katika mazingira haya yote ya mahangaiko haya yote, mateso haya yote, yote ni mateso tu mfululizo wa tangu alichoaguliwa na mzee Simeoni, upanga mkali utachoma moyo wako. Hayo ni yote ni maendeleo na ya kuumizwa moyo wake kwa yale yaliyotokea, si kwa makosa yake, si kwa ajili yake mwenyewe, ila kwa ajili ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwake yeye imani, ndimi mjakazi wa Bwana, lolote lile Mungu analotaka kufanya juu yangu na afanye. Ndio sala nzuri na sala kubwa anayotupatia Maria. Ndimi mjakazi wa Bwana, nitendewe kama Bwana alivyosema. Lolote Mungu anayotaka kufanya kati yetu tunamruhusu afanye, kwa sababu tunajua atafanya kwa wema, atafanya kwa faida yetu na kwa wokovu wetu. Ndugu zangu, leo sisi tunapotenga siku ya leo na kusema Mungu asante kwa mema yote aliyotutendea, Ninaogopa sana kusema kwamba ni siku ya kuja kusimulia Mungu ametutendea mangapi. Hakika ametutendea mema mengi. Yapo tunaweza tukayataja haraka haraka, na yale mengine ambayo sisi tutashindwa kuyataja au hatuyaoni na au kwa sababu ni mengi mno. Ningewaalika ninyi nyote wana wa jimbo la Ifakara kwa imani kubwa kabisa na matumaini yote kuona kwamba mazuri yote ambayo tumefanikiwa kuyafanya ndani ya miaka hii 10 ni mkono wa Mungu. Tutaje tu kuongezeka kwa imani inayoonekana katika kuongezeka parokia, kuongezeka kwa watumishi, kuongezeka kwa wale waliopokea sakramenti mbalimbali na kadhalika. Naona, na hii imetokea kwa jimbo zima, parokia zote. Ni mkono wa Mungu, sio kwa nguvu yetu wala kwa mastahili yetu. Sisi daima sala yetu iwe kama ya Maria, ni watumishi wa Bwana, na Mungu aendelee kutenda mema mengi kati yetu. Tuzidi kufanikiwa, tuzidi kubarikiwa, na jina lake yeye litukuzwe milele hapa katika jimbo letu la Ifakara. Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha sikukuu ya Bikira Maria, mama wa mateso, mama wa Kristo, kiumbe kipya, tuombe. E Bwana Mungu,
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, Utuepushe na dhambi ya kujitenga nawe, kama ulivyomkinga Bikira Maria dhambi ya asili. Pokea ombi letu Baba Mungu. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, uwasalimishe wagonjwa wa mwili na roho. Kwa sala za Bikira Maria, kimbilio la wakosefu, uwahurumie wakosefu wanaokukimbilia. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha sikukuu ya Bikira Maria, mama wa mateso, mama wa Kristo, kiumbe kipya, tuombe. E Bwana Mungu,
Utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na majanga yote. Utupokee kwako mbinguni, ili tufurahi nawe na watakatifu wote. Pokea ombi letu Baba Mungu. E Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba, tupate kukupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka safi na kutolea Mungu, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee Bwana Mungu, ibariki uitakase baraka na neema isishukie, upendo na fadhili unijalie, sijaenda yangu, sijaenda
E Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba, tupate kukupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sala yangu na
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu Mwenyezi wa huruma, upokee sala na dhabihu zetu tunazokutolea kwa sifa ya jina lako na kwa heshima ya Mabikira Maria mwenye heri, ambaye kwa wema wako umetupatia awe mama yetu mwema aliposimama karibu na msalaba wa Yesu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria mama wa mateso. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Njia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa amani ajaye kwa jina la Bwana. Barikiwa amani, ajaye kwa jina la Bwana. Ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, Na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa mateso, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mtakatifu wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linasafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Salutaris Libena, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unawafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo. Sasa ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Wanaoruhusiwa ni Wakristo wa Katoliki na wale waliojiandaa kikamilifu. Sote tutafikiwa na mapadre pale tulipo. Karibuni.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti ya ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutimize ndani yetu kwa ajili ya kanisa yale ambayo yamepungua katika mateso ya Kristo, tukikumbuka Bikira Maria mwenye heri alivyoshiriki mateso pamoja naye, anayeishi na kutawala milele na milele.
Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena, Askofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara, Mhashamu Baba Askofu Telesphory Mkude, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro, Mheshimiwa Padre Hospicio Itatiro, Naibu wa Askofu Jimbo Katoliki Ifakara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa mapadre wanajubilei, waheshimiwa mapadre wote, watawa wote wa kike na wa kiume na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya kwanza ya azimisho la misa inaelekea mwishoni. Kabla ya baraka, tukiendelea kuifurahia sherehe hii, tutakuwa na matukio machache. Baada ya hapo tutapata baraka na tutarudi tena kwa mashangilio, na hapo ndipo tutakuwa na muda mwingi wa kusikiliza neno kutoka kwa makundi mbalimbali, lakini pia na yale mashindano ambayo siku ya jana tulielezwa. Baada ya maneno hayo machache na mengine tutaendelea kukumbushana, nipende kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena kwa neno na taratibu zingine kabla ya baraka. Baba, karibu.
Kristo tumaini letu. Ndugu wapendwa, Tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 10 ya jimbo, zawadi ya upadre miaka 50, 40, 25 na 10, ni nafasi tena ya kumshukuru kila mmoja wenu. Kwa nafasi ya kwanza, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa mapadre kwa kazi nzuri na ngumu wanayofanya jimboni katika utume mbalimbali tulizowakabidhi. Naomba tuwashangilie kwa makofi sana. Sisi tumeshuhudia jimbo letu lilivyoanza miaka 10 iliyopita, na sisi kama wapya katika hali hiyo tulikuwa tunasema tuna papasa papasa, lakini tunawashukuru mababa hawa, hata katika hali hiyo walijitoa kwa hali na mali kufanikisha yale ambayo walitakiwa kufanya, na matokeo yake ndio hiyo, shughuli za uchungaji zimestawi sana katika jimbo letu. Ningependa kuchukua nafasi hii tena kuwapongeza sana watawa wetu wa kike na wa kiume wanaofanya kazi katika jimbo letu la Ifakara. Naomba tuwashangilie sana. Lakini mashirika mengi yamekubali kuja kufanya utume katika jimbo letu. Na hivi tuna watawa wa kutoka sehemu mbalimbali. Nitawataja mashirika hayo baadaye. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza waamini wote wale wa jimbo la Ifakara. Hongereni sana kwa miaka 10 ya jimbo. Bila shaka mafanikio yote ya mapadre, watawa yamesaidiwa na kuchochewa sana na uwepo na hasa majitoleo yenu waamini walei wetu. Tuzidi kusaidiana, Mungu azidi kuwapa nguvu, tuendelee kujenga jimbo letu la Ifakara. Nimesimama kwamba katika miaka hii 10 tunapoanza sasa mwaka wa 11, tujipange tena sisi kama watumishi katika upande wa mapadre na wote tusikilize namna ya kushirikiana na mapadre wetu kufanya kazi vizuri zaidi tukianzia sasa kwenda mbele. Tumefanya marekebisho machache kusudi kuongeza ufanisi katika uchungaji katika jimbo letu, kuwatajia jinsi tutakavyojipanga kuanzia sasa na kuendelea, tukianzia na dekania ya Mlimba. Tunatangaza Chisano kuwa parokia kamili. Huyu lazima atakuwa mgodi tu. Hongera sana. Jana tuliambiwa kwamba tunapotaja jimbo au nini kuna vigezo vyake, na kigezo kimoja wapo ni kuwa na mchungaji. Basi paroko wa kwanza wa Chisano ni Mheshimiwa Padre Pius Rwegoshora. Dekania ya Kilombero, dekano Mheshimiwa Padre Placid Mawanga ambaye pia ni paroko wa Kilombero. Tunatangaza Viwanja 60 kuwa parokia kamili.
Wake Mheshimiwa Padre Godfrey Hongo anakuwa paroko wa Venjastini bila kupoteza cheo chake cha ukatibu jimbo, akisaidiwa na Padre Edwin Lianga ambaye naye sasa anakuwa katibu msaidizi. Kwa hiyo Chisano ni parokia 26 katika jimbo na Venjastini parokia 27. Hivyo jimbo letu kwa sasa litakuwa na parokia 27 na parokia teule 2. Ninawatakia mababa wote kila laheri, utume uliotukuka na mafanikio kuelekea katika jubilei ya miaka 25 ya jimbo. Mabadiliko yanaweza katokea muda wote kadiri ya mahitaji. Jimbo limetayarisha vitabu vya sala Tukeshe na Yesu, imetayarisha sala na novena mbalimbali, na imeandaa kitabu kingine, mafundisho ya komunio ya kwanza na kipaimara, mali ya jimbo la Ifakara. Kitabu hiki leo tunakitangaza na tuseme tunakitangaza rasmi kuanzia Januari. Mafundisho ya hawa wanahusika yote yatafanywa kupitia kitabu hiki kusudi tuwe na usare, uniformity katika jimbo, badala ya kila parokia kuchukua mafundisho toka sehemu nyingine. Kwa tunawashukuru wote, hasa kamati ya liturujia kwa kazi nzuri ya kutuandalia katekisimu au kitabu hiki cha mafundisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Baba Mwashamu. Baba, karibu kwa baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Watawa karibuni. Miaka 50 wenye sherehe yenu na nyie pia mwanze kujiongeza.